Mtazamaji wa Global TV Online, matangazo ya moja kwa moja, na pembeni yangu hapa ninaye moja kati ya watu ambao inawezekana umeshawahi kumuona katika macho yako au inawezekana hujawahi kumuona, lakini sina uhakika kama hujawahi kumuona, na au kama hujamuona basi umepata nafasi ya kuweza kumsikia, na huyu si mwingine Mr. Brand Charles Nduku. Charles bwana, mambo vipi?
Thank you bro. Mambo vipi?
Aisee, tunashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu pia niko poa.
Yes. Leo najua ni siku kubwa sana kwa Charles Nduku, lakini mtu anajiuliza maswali kwa nini siku kubwa? Mimi nafahamu leo unazindua kitabu. Utuelezee kwa uchache kuhusiana na kitabu hiki na yaliyomo ndani ya kitabu.
Kwanza nashukuru Global. Global kwa kweli imekuwa sehemu ya ukuaji wangu. Na nafurahi pia kuona Global inaenda iko dunia nzima kama inavyojiita. Kwa hiyo kwanza hilo nashukuru kwa wewe mwenyewe, umekuwa ndugu yangu. Ukiachana na kwamba wewe mtu wa media. Yeah, nashukuru hii siku kubwa kwa nini? Kwa sababu leo nazindua kitabu ambacho kinasema namna ya kujiuza wewe mwenyewe, how to sell yourself. Tena kwa muda mfupi, kwa dakika moja. Na hii ni maarifa tu machache ambayo natamani kushare na vijana wenzangu kwa sababu tumekuwa na mawazo makubwa sana vijana wengi Tanzania, lakini namna ya kujibeba, namna ya kuyauza mawazo kwa muda mfupi. Watu wana mambo mengi ya kufanya, watu wako busy. Kukutana leo na mkurugenzi kama mtu kama Mheshimiwa Eric Shigongo, una jambo lako unataka kumwambia dakika 10, hana dakika 10 za kusikiliza, lakini dakika moja anayo. Sasa namna gani tunaweza kucondense vitu vyetu kiurahisi na point ya dakika moja si tu maana dakika moja, maana yake ni kwamba uwe clear kwa upesi ili watu waweze kukusikiliza. Kwa hiyo hichi kitabu kinamsaidia mtu yoyote, ni mjasiriamali, mtu ambaye yuko ofisini ameajiriwa, umejiajiri, mtu yoyote kwenye career yake yoyote anataka kukua, kinakusaidia namna ambavyo unaweza wewe kujiweka sawa ili usogee mbele. Kama wewe ni mkulima, mkulima wa aina gani? Kama wewe unapika mandazi, mandazi yako unawezaje kuyauza kwa muda mfupi zaidi? Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina cut close kwenye maeneo yote haya na kinaweza kuwasaidia vijana wengi ambao wana ndoto kubwa kama za kwangu, na wanaweza kufikia ndoto zao kiurahisi kwa sababu kina uwezo kuwasaidia namna ya kuweka mawazo yao kwa ufupi na kwa namna ambavyo watu wanaweza kupokea kirahisi.
Kitabu hiki kinapatikana wapi na kwa gharama zikoje?
Ya, kitabu kinauzwa shilingi 10,000 tu, ambayo naamini vijana wako nayo kwenye mifuko yao. Kinapatikana kwenye bookshop zote Tanzania. Kitakuwa kwa Dar es Salaam kwenye bookshop zote, na maanisha zote kwa maana zote. House of Wisdom, Timiza Malengo, Brain Max, Book Brains, kote kote. Na mikoani pia tutatuma kwenye bookshops. Lakini pia online kwa mtu ambaye anahitaji kununua online, baadaye tutatangaza platforms ambazo zitakuwa zinauza kitabu kwa soft copy. Kuna watu ambao wako nje ya nchi, kuna wengine ambao hawahitaji kusoma vitabu vya kushika. Sasa hivi mtu yuko kwenye ndege anahitaji kubeba kitabu kwenye simu yake anaweza kusoma. Kwa hiyo mtandaoni tutapost baadaye utaratibu namna kukipata. Yeah, kwa hiyo kitakuwa nchi nzima kuanzia sasa hivi.
Wale watu ambao hawapendi kusoma wanapenda kusikiliza, hao unawasaidiaje na waweze kupata how to sell yourself in 1 minute?
One minute. Yeah, of course nategemea kutengeneza podcast, yani kutengeneza utaratibu ambao ni audiobooks, vitabu vya sauti. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni phase inayokuja ya pili baada ya hii, namna ambavyo tutaweza kurekodi ile content ya maandishi. Najua watu wengi kweli usomaji unakuwa ni changamoto, lakini ni tabia nzuri ambayo tulikuwa tuendeleze. Kwa hiyo nitafanya hilo na tutalizindua pia.
Asante sana Charles Nduku, sisi tukushukuru na tukutakie majukumu mema.
Nashukuru Global, Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante sana.
Haya.
Na mtazamaji, bado tuko hapa katika uzinduzi wa kitabu cha How to Sell Yourself in One Minute ambacho kimeandikwa na mtunzi mahiri kabisa Bwana Charles Nduku. Sasa miongoni mwa watu ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria uzinduzi huu ni ndugu yetu Bwana Malembo Farm. Malembo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Hatimaye umefika katika uzinduzi wa kitabu cha Charles Nduku. Bila shaka umepata nafasi ya kukipitia. Hebu tupe kwa undani kile ambacho umekigundua na namna gani ambavyo kinaweza kawa na manufaa kwa vijana wa career tofauti tofauti ikiwemo kilimo ambacho wewe unakifanya.
Asante. Tuko kwenye karne ya 21, karne ya 21 yenye mapinduzi makubwa ya teknolojia. Biashara nyingi, huduma nyingi leo msingi wake ni teknolojia. Kitabu cha Bwana Charles, namna gani unaweza ukajiuza ndani ya dakika 1, ukiangalia msingi wake ni mahitaji ya sasa ya karne ambayo matumizi yake kwa sehemu kubwa teknolojia. Kwa nini nasema hivyo? Watu wako bize, CEOs tunaowahitaji kuonana nao wako bize, wakurugenzi wako bize, wakuu wa idara mbalimbali wako bize, lakini unahitaji upate dakika 1 kumueleza takwa hitaji lako ama maoni yako kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Sasa Wakati tulionao sasa, na hii ni changamoto katika jamii yetu ya Kitanzania, tumekuwa na kundi kubwa la wajasiriamali, lakini ni wajasiriamali wasioweza kuelezea biashara zao, bidhaa zao ama huduma wanazotaka. Sasa namna gani utaweza kuuza huduma yako? Namna gani unaweza ukauza biashara yako? Namna gani unaweza kuuza kile kitu ulichonacho? Ni vyema ukakipata kitabu hiki, maana kimeeleza katika hatua zote. Kuna maeneo ambayo utaenda unahitaji uonekane tofauti na maeneo jingine, lakini kuna eneo unakutana na kiongozi pengine anakupa dakika moja akiwa anaingia kwenye gari lake, si kwa maana amekudharau, lakini ule muda ana. Kwa hiyo unatakiwa umueleshe jambo ambalo unatakiwa ufanye na ndani ya dakika moja aweze kuwa ameelewa. Kwa hiyo kitabu hiki ambacho leo kinazinduliwa ni msaada mkubwa sana kwa wajasiriamali, lakini kwa vijana wa Kitanzania ambao wanajishughulisha na kuuza bidhaa, lakini halikadhalika kutoa huduma.
Okay. Kwa mkulima ambaye kijana labda anataka kufanya shughuli za kilimo, kitabu hiki pia umegundua wewe binafsi kinaweza kumsaidiaje?
Kilimo ni biashara na ni kama biashara zilivyo zingine. Achana na kilimo cha mazoea ambacho tunalima kwa ajili ya chakula. Kilimo cha kibiashara kama ninachokifanya mimi ni tafasiri ya kitabu hiki ambacho leo tunaenda kukizindua. Kwa nini? Mimi ninauza huduma na ninauza bidhaa. Muonekano wangu kwanza unifanye kuonekana ile huduma na bidhaa ninayouza ni bora. Ubora wake unaanza kuonekana kwangu mimi. Sasa kwenye kilimo kwa namna gani? Ikumbukwe na hapa hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu alivyokuwa akihutubia bunge, amejaribu kukionyesha kilimo kilivyo na umuhimu kwenye jamii yetu, kilivyo na umuhimu kwenye uchangiaji wa pato la taifa. Sasa tafasiri yake ni nini? Kitabu kama hiki kinamuhusu kwa sababu asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo. Kinamuhusu mkulima kwa namna gani? Huyu mkulima anauza bidhaa, huyu mkulima anauza pembejeo, huyu mkulima anaongeza thamani. Namna gani anaweza akawa na bidhaa yake iliyoongezwa thamani, akakutana na wewe leo ndani ya dakika moja akaelezea bidhaa yake ukaielewa na kuinunua. Namna gani anaweza akabrandi bidhaa yake kabla ya mtu kukiona kilichoko ndani, ule mwonekano wa nje ukamshawishi akinunue. Kwa hiyo hiki kitabu si tu kwa ajili ya wajasiriamali wengine tunaowaona, wajasiriamali pia kwenye eneo la kilimo ni kitabu muhimu sana wao kukinunua. Tunahitaji kukutana na watu watendaji katika maeneo tofauti tofauti, kuwaeleza changamoto na fursa zilizoko kwenye kilimo, lakini unawezaje kutumia muda mfupi kuelezea? Na dakika moja tafasiri yake ni unaweza ukapewa nusu saa ikawa ni dakika moja na ukashindwa kuelezea. Unaweza ukapewa lisali, unaweza ukapewa siku nzima. Imetokea mara kadhaa, unaweza ukasafiri na mtu pengine safari ya masaa 6 au 8, lakini unamueleza concept, idea ya biashara ambayo wewe mwenyewe huielewi. Kwa hiyo mnafika safari ile hajaelewa, hata hujamshawishi chochote. Kwa hiyo How to Sell Yourself kwa dakika moja ni kitabu ambacho kinatuhitaji watu wote, wafanya biashara, watumishi, watoa huduma, hata nyinyi waandishi wa habari. Namna gani unaweza ukatumia dakika moja kumhoji Malembo na mwisho wa siku ukapata content ambayo jamii nzima ikaielewa.
Malembo, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa katika uzinduzi wa hafla hii ya kitabu cha Charles Nduku kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukajiuza au ukauza bidhaa yako au kile unachofanya kwa dakika hii moja. Kwa hiyo inaweza sio dakika moja kwa maana dakika moja, inaweza kana kwa nusu saa, mtu amekupa dakika 10 zake, mtu amekupa dakika 20 zake, unawezaje kujiuza na akaelewa unachokifanya kwa muda mchache sana ambao amekupatia. Tuko na mdada mwingine hapa, atatuambia majina yake, lakini pia atatueleza namna gani ambavyo yeye katika eneo hili la kujiuza kwa maana ya branding na vitu kama hivyo imeweza kumsaidia na hasa kazi za Charles Nduku.
Kwa majina naitwa Glory Olomi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Tumaini mwaka wa pili, nasomea shahada ya habari na mawasiliano kwa umma. Nimekuwa nikimfuatilia Charles Nduku kwa muda tuseme miaka 3 sasa. Amesoma UDOM ambapo na mimi pia nimesoma. Nafikiri hapo ndo tulipata connection tukaanza kufahamiana. Kisha akaanza kutoa vitabu vyake, lakini mimi kitabu ambacho kimenisaidia sana ni kitabu cha Power of Personal Branding. Kwa sababu branding tunaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini kiko very deep na kiko very sensitive. Kwa mfano mtu kama mimi, mtu anaweza nisijitambulishe kwa yoyote, lakini kwa vitu ambavyo anavisikia kwa watu na vitu ambavyo anaona mimi navifanya, anaweza akasema mimi ni nani. Mara ya kwanza nilikuwa sijafahamu sana namna ambavyo appearance yako Namna ambavyo unaonekana, namna ambavyo unaongea, namna ambavyo unahusiana na watu iko kwenye branding. Lakini kwa kusoma kitabu cha The Power of Personal Branding cha Charles Nduku kikanibadilisha kabisa mtazamo wangu. Yaani kuanzia dressing, nilivyokuwa navaa chuo, namna ambavyo unaongea na watu, ukikutana na watu, how you present yourself, sauti ambayo unatumia kuongea, ni vitu ambavyo vimenisaidia mpaka leo hii naweza nikasema nimepiga hatua kwenye Power of Personal Branding.
Kwa dakika moja, ongea na kijana mwenzako, mwambie umuhimu hayo wewe ambayo umeyaona ni ya muhimu.
Kijana mwenzangu, kuna umuhimu sana wa namna ya wewe kujibrand. Na kujibrand sio kwamba unamfuata mtu unaenda kumwambia mimi ni fulani nafanya kitu fulani fulani fulani. Hapana, kitu ambacho unakifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, kile ndo kinachokutengenezea brand yako. Namna ambavyo unawaambia watu kwamba mimi nitafanya kitu fulani. Ukikifanya kile kitu umejitengenezea brand. Usipokifanya pia umejitengenezea brand. Sasa hivi vijana wengi sana tuna, kama Mheshimiwa Spika alivyosema juzi bungeni kwamba vijana hatuaminiki. Kile kitu vijana ni kweli hatuaminiki. Wazee wenyewe wanasema kwamba kijana sasa hivi ukimpa kazi hafanyi kwa namna ambavyo anatarajiwa yeye kufanya au kwa ule muda ambao yeye alitarajiwa kufanya. Hiyo ni branding ambayo vijana tunao. Lakini wewe binafsi unaweza ukajiangalia na kuangalia pale unafit vipi na namna gani unaweza ukatoka katika hiyo brand mbaya ulikuwa nayo kwenda kwenye brand nzuri. Uzuri ni kwamba kila siku jua linapowaka ama jua linapochomoza, tunapewa nafasi nyingine ya kubadilisha tabia yetu na mienendo yetu mibaya ambayo siku zote ambayo tumekuwa tukijijengea. Kwa zile hatua tu ndogo ndogo ambazo unazichukua. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuhudhuria sana events za kuinspire watu kama hivi. Japokuwa mimi ni motivational speaker. Nilivyokuja kurealize kitu kama hicho, nikaanza kuhudhuria. Kwa hiyo zamani nilikuwa na brand mbaya, lakini sasa hivi brand yangu inazidi kubadilika kwa zile tu hatua ndogo ndogo ambazo nazichukua kila siku. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujifunze kubadilika. Yaani tujifunze kubadilika kwa sababu kitu ambacho unamuonesha mtu leo kinaishi akilini kwake kwa muda mrefu. Itakuja kuchukua muda sana kukiondoa kile kitu. Kwa hiyo brand yourself in a good way na kununua kitabu kama cha Charles Nduku sasa hivi ambacho anakifungua, How to Sell Yourself in 1 Minute. Mimi sasa hivi nimekuwa curious sana kwenye mambo ya negotiating. Speaker mmoja alivyoongea pale ambaye alikuwa ni yeye amekireview hicho kitabu, akasema ndani ya kitabu kuna sehemu ya power of negotiating au how to negotiate. Kwa hiyo tayari mimi kufika hapa, hata kama nilikuwa sina mpango wa kununua kitabu, mimi hicho kitabu lazima nikipate kwa sababu nataka nijifunze namna ya kunegotiate.
Asante sana kwa muda wako. Basi tunaamini ya kwamba utakuwa na wakati mzuri pia ukipitia kitabu na kuweza kukitumia kwa ajili ya manufaa yako binafsi.
Asante pia, nimefurahishwa.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tukiwa hapa katika uzinduzi wa kitabu cha How to Sell Yourself in 1 Minute cha kwake Charles Nduku. Niko na mwanadada hapa, kijana kabisa, ambaye naye pia amehudhuria hafla hii na atatuambia majina yake, lakini pia atatueleza namna ambavyo amekipitia kitabu hiki na namna ambavyo anahisi kitamsaidia kwenye kile ambacho anakifanya kwenye maisha yake ya kila siku. Habari, majina yako?
Salama. Naitwa Nancy Kimaro, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwandishi wa habari mtarajiwa na pia ni mzungumzaji kuhusiana na masuala ya vijana, kuhusu kuwanyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa, tuambie, bila shaka umepata nafasi ya kuweza kukiona hicho kitabu cha How to Sell Yourself in 1 Minute. Kwako binafsi unafikiri kinaingiaje kwenye yale ambayo unayafanya kila siku, kwa maana makusudio yako ulimwenguni?
Kwa muda ambao nimeweza kukaa kwenye tasnia ya kuweza kuzungumza na watu moja kwa moja, nimegundua kwamba watu wengi sana hawajiamini katika kujiuza kwa muda mfupi. Kwa hiyo utagundua kwamba watu wengi wanadhani mpaka akae na mtu sana ndo atakuwa na nafasi nzuri ya mtu kumfahamu anafanya kitu gani au ameshafanya kiwango gani na amefanikiwa kwa kiasi gani, lakini ni sio sawa. Watu wanatakiwa wafahamu kwamba wana muda mfupi sana kutokana na maisha yanavyoenda. Maisha yanaenda kasi kuliko sisi ambavyo tunaenda. Kwa hiyo inabidi mtu awe na uwezo wa kujiuza kile ambacho anakifanya, lakini pia awe na uwezo wa kutangaza kile ambacho anafanya kwa muda mfupi na kwa haraka sana, ili aweze kufikia wateja ambao anawatarajia. Kwa hiyo kwa kijana, kwa shughuli ambazo anafanya bila kuchagua shughuli yote ambayo mtu yote anafanya, nadhani branding, kujiuza ni kitu muhimu sana. Ukiachana tu na social media, lakini pia ana kwa ana, moja kwa moja ukiwa unakutana na mtu. Mtu mwingine anadhani kwamba inabidi akikutana na mtu aanze kumsalimia, muulize familia yako inaendeleaje, watoto wake hawakuhusu. Unaona, wala familia yake haikuhusu. Ule ni muda wewe kutambulisha jina lako, ndio kitu cha kwanza ambacho inabidi kiingie kwenye akili ya mtu. Lakini pia shughuli unaofanya, na unataka yule mtu akuone wewe ni mtu wa namna gani. It is your choice. Utachagua mtu akuone wewe ni uko slow au uko fast. Kwa hiyo vijana wanatakiwa watambue kwamba wana muda mfupi, lakini pia wanatakiwa wakimbizane na muda.
Kwenye masuala ya kujiuza. Hawana muda mwingi kama wanavyofikiria.
Umeshawahi kupata nafasi ya wewe kujiuza kwa dakika moja kwa namna yote ile kwenye maisha yako toka umeanza kufanya hivyo? Na ulifanyaje?
Mpaka hapa nimekutana na kaka Charles Nduku, ni moja ya matunda ya mimi kuweza kujiuza kwa haraka sana.
Waje tueleze tupate experience kwa mtu ambaye anatutazama.
Kwa sababu mimi nafanya kazi na Fanikiwa Inspiration, taasisi ambayo inajihusisha na kuhamasisha vijana na rika mbalimbali kwenye jamii. Nakutana na watu wengi wanaofanania watu wa kina Charles Nduku, waandishi lakini pia wazungumzaji. Kwa hiyo ili kuweza kunetwork, kuweza kujihusisha na watu kwa haraka, sasa hivi tunasema kufanya connection, kutengeneza connection kwa ajili ya matukio mbalimbali ya maisha. Hauna muda mwingi. Kama unataka kunetwork, you have to greet and say who you are. Inabidi usalimie na useme wewe ni nani au uoneshe wewe ni nani. Unaweza usizungumze mambo mengi kuhusiana na wewe, lakini sentensi mbili au moja ikasababisha mtu aone potential, uwezo uliokuwa nao. Watu tunatakiwa tuuze uwezo, sio majina wala sio muonekano wala kitu chochote. Uwezo uliokuwa nao, afu vingine vinafuata. Kwa hiyo watu wanaofanania na Charles Nduku, waandishi mbalimbali, kutokana na mimi kuweza kujifunza kutoka kwao, nimeweza kukutana nao wengi sana, kwa sababu nilijifunza kupitia Nafanikiwa Inspiration ya kwamba sina muda huo mwingi eti lisaa lizima au nusu saa nzima kuweza kumfanya mtu aniamini kile ambacho mimi nakifanya. Na muda mfupi, na natakiwa nijizatiti kuhakikisha mtu anaondoka na kitu kuhusiana na mimi. Habari yangu iwe imesikika sehemu fulani. Ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya vitu vikubwa, lakini pia kuweza kupiga hatua kwa haraka.
Zungumza na vijana wenzako sasa kuhusiana na kitabu hiki kwao wakinunue, unawashawishi vipi waweze kukinunua?
Kwanza kabisa nimepitia tu muktadha wa hichi kitabu, nimeona vitu vingi vizuri. Tukizungumzia tatizo la ajira Tanzania, utagundua kwamba kuna hichi kitabu kutakuwa kuna majibu mazuri sana. Kuna point ambazo, kuna segment ambazo Charles Nduku ameziainisha juu ya jinsi gani ya kujiuza kwenye interview. Watu wengi wanafeli. Tunafahamu kwamba Tanzania ina wasomi wengi sana, lakini wao kwenda kujiuza ndo tatizo hasa. Knowledge anayo, amejifunza kweli, ameenda field, lakini jinsi ya kuuza uwezo wake ni kitu kingine. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki, ukiweza kupata kitabu hiki, utajifunza namna gani ya kujiuza kwenye interview. Watu kwenye interview hasa hawatafuti ile grade uliyopata pale chuo kikuu, wanatafuta ule uwezo na ule utofauti wako. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajifunza kwamba unatakiwa ujibu vipi maswali, lakini pia approach yako iweje, kuanzia muonekano, jinsi unavokaa. Charles Nduku ameainisha mpaka jinsi ya ku shake hands, jinsi ya kupeana mikono ki corporate zaidi, kirasmi zaidi. Kwa hiyo tunaona ni vitu vidogo lakini vitu vya msingi sana. Kwa hiyo kila kijana ana sababu kubwa ya kuweza kupata kitabu kama hiki, na hasa kwa sababu kaka Charles Nduku amegundua kuna uhitaji mkubwa wa vijana wa ajira. Kwa hiyo ametoa majibu ya maswali ambayo wanayo, lakini hata watu ambao wanajiajiri watakuwa na nafasi nzuri kwa sababu wao ndo ambao wanauza fursa, wanauza vitu mbalimbali kupitia kile ambacho wanacho. Kwa hiyo ni hayo.
Asante sana. Basi mtazamaji, bado tuko hapa na tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali siku hii ya leo, na kwa hakika utapata kwa ukubwa sana kuweza kujua manufaa na faida ya kitabu hiki cha jinsi gani ya kuweza kujiuza kwa dakika moja tu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.